Mfanyabiashara na mkazi wa Tabata Mawenzi Mohamed Masoli mwenye umri wa miaka 32 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na shtaka moja la usafirishaji haramu wa binadamu. Msoli amefikishwa mahakamani siku ya jana Oktoba 31, 2022 na kusomewa shtaka lake na wakili wa serikali Caroline Materu mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Ramadhani Rugemalira. Akisomewa hati ya mashtaka, wakili Materu amedai Masoli anakabiliwa na kesi ya jinai namba 168 mkwaju 2022 na alifanya kosa hilo Juni 11, 2021 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Inadaiwa kumsafirisha Rahma Yusufu kwa ahadi ya kumpatia ajira nje ya nchi. Mshtakiwa baada ya kusomewa shtaka linalomkabili alikana, na upande wa mashtaka wanasema kuwa upelelezi wa mashauri hilo umekamilika. Mheshimiwa Hakimu, kwa kuwa upelelezi umekamilika, tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kumsomea hoja za awali PH mshtakiwa huyu, amesema wakili Mteru. Kwa upande wao mawakili wa mshtakiwa huyo Deograsi Mari na Mohamed Majaliwa waliomba kesi hiyo ipangiwe tarehe ya karibu kwa kuwa mteja wao afya yake sio nzuri na amekaa polisi kwa muda mrefu. Hakimu Rugemalira baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote alimweleza mshtakiwa kuwa shtaka la kumsafirisha binadamu halina dhamana kwa mujibu wa sheria. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Rugemalira aliahirisha kesi hiyo hadi Novemba 14, 2022 itakapoitwa kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa hoja za awali na kisha kuanza kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka. Mshtakiwa amerudishwa rumande kutokana na shtaka linalomkabili halina dhamana kwa mujibu wa sheria. Tukitoka katika taarifa hiyo tunakwenda katika taarifa nyingine. Tunaambia mwanamke auawa kwa kukatwa mapanga nyumbani kwake. Watu wasiojulikana wamemuua kwa kumkata mapanga mkazi wa kijiji cha Mwalulu wilayani Moshi, dada mwenye umri wa miaka 50 wakati akimwogesha mjukuu wake nyumbani kwake, wakati ikitajwa kuwa ni ugomvi wa mashamba. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya jana Oktoba 31, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia siku ya jana na chanzo cha mauaji hayo ni ugomvi wa mashamba baada ya mwanamke huyo kushinda kesi mahakamani na kukabidhiwa mashamba yake. Kamanda Magomi amewataka wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi ili kuondokana na matukio ya kusababisha mauaji ya watu wasiokuwa na hatia ambayo yameangamizwa na kushirikisha yangemalizwa na kushirikishwa kwa vyombo husika vya serikali. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mwalulu Senga Shimba amesema matukio ya mauaji kuanza kutokea katika kijiji hicho yameshtua na wameliomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini waliomuua mama huyo kwa kumkatakata mapanga. Katika tukio lingine, mtu aliyefahamika kwa jina la Wilson Jongo mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa kijiji cha Chembeli kata ya Didila ameuawa na wananchi wenye hasira kali baada ya kuiba kuku kijijini humo na kumpiga mpaka umauti wake kumfika. Tukitoka hapo tunarudi katika mambo ya mahakama. Tunakutana na mahakama ya tupa pingamizi la mtoto wa Mwakipesile. Wanakuambia mahakama hakimu mfawidhi mkazi wilaya ya Kyela mkoa wa Kyela mkoani Mbeya imetupilia mbali pingamizi la Boniface Mwakipesile aliyeiomba mahakama hiyo kuzuia ugawaji mali za baba yake aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo hilo John Mwakipesile baada ya kutofika mahakamani hapo. Anakwambia mbali ya kuwa mbunge wa Kyela, Mwakipesile pia aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Imeelezwa kuwa Septemba 5 Boniface chini ya wakili wake Aikande Lema aliyewasilisha shauri lake mwaka huu akipinga mali zilizogawiwa lakini pia akihitaji kurudiwa Kikao cha familia ili kubainisha idadi ya mali, huku akipinga kuwa hana imani na msimamizi wa mirathi hiyo. Anakuambia Bupe Mwakipesile ambaye ni mama yake wa kambo. Akizungumza mahakamani hapo siku ya jana Jumatatu Oktoba 31, hakimu mfawizi mkazi wa mahakama hiyo Andrew Njau amesema kutokana na mleta mashtaka kutotokea bila taarifa wala mwakilishi yote, ametupilia mbali ombi hilo. Ameeleza kuwa katika kukuza, kuthamini na kuheshimu mahakama, anakwambia hawawezi kuendelea na shauri hilo ndani. Anakwambia hatua hiyo ni kama kuchezea mihimili hiyo. Ameleta maombi waliomba mahakama kuchunguza uhalali na haki katika usimamizi wa mirathi, lakini hawajatokea mahakamani. Hakuna taarifa zozote wala uwakilishi kutoka kwa wakili yoyote, hata kuomba msaada popote. Hivyo hii ni kama kuchezea mahakama, na kwa mantiki hiyo, kwa kuzingatia kifungu cha namba 95 sura 33 naondoa shauri hilo, amesema Hakimu Njau. Awali wakili wa upande wa mdai Hashimu Mzirai ameiambia mahakama kuwa kutokana na upande wa waleta mashauri kutotokea bila sababu zozote, ombi hilo lifutwe, lakini walipe gharama zilizotumika kwa mdaiwa. Anakwambia akijibu ombi hilo, Njau amesema suala la kulipa gharama halipi nafasi, kwani itakuwa ni kuchochea tena mvutano, kwani kesi hiyo ni ya kifamilia. Akizungumza nje ya mahakama hiyo, Sekela Mwakipesile ambaye ni mtoto wa marehemu amesema anaishukuru mahakama kwa kutenda haki, kwani waleta malalamiko tangu kuanza kwa kesi hiyo hawajawahi kutokea. Sisi tunashukuru kwa uamuzi huu ambao tunaona umetenda haki, kwa sababu wale walileta malalamiko lakini hawajawahi kuja. Anakwambia hakujui na wanalenga nini, amesema Sekela mtoto wa marehemu. Moja kwa moja tunakuja katika taarifa hii hapa mpenzi mtazamaji, ambayo inahusiana na taarifa kutoka kwa mwanamuziki kutoka nchini Nigeria Davido pamoja na mke wake Chidinma. Wanasemekana na taarifa sio inasemekana, ni taarifa rasmi kabisa kwamba wamefiwa na binti yao ambaye ametumbukia katika swimming pool. Nadhani sijui walikuwa wako wapi, basi binti yao naye alikuwa naiga wazazi katika swala la kuogelea. Maskini ya Mungu, mtoto huyo akawa ametumbukia na kukutwa na mauti. Hii ni taarifa kutoka nchini Nigeria kwa huyu mwanamuziki Davido pamoja na mke wake mpenzi wake wa muda mrefu tu ambao anafahamika Chidinma, wamefiwa na binti yao. Katika habari picha kama unavyoonekana hapo, anafahamika kwa jina la Chindi. Amefariki siku ya jana baada ya kutumbukia kwenye swimming pool. Tunawapa pole wa Nigeria na familia ya Davido kwa kupatwa na msiba huo mzito kabisa kwa binti yao mdogo kabisa huyu hapo.